Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa Kariakoo Derby basi imeweza kuhamia katika visiwa vya Zanzibar. Hatimaye tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi imeweza kufuzu hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi baada ya kuwatoa Azamu kwa mikwaju ya penati, na tumeweza kushuhudia Simba Sports Club, watoto wa Msimbazi, wameweza kufuzu hatua ya fainali baada ya kuwatoa Namungo kwa kuwafunga goli 2-1. Sasa tunaona homa inazidi kuwa homa kwa sababu ukiangalia timu hizi mbili zinapokutana basi ni ushindani mkubwa, kwa sababu mafahali mawili hawawezi kukaa zizi moja, na ukiangalia Simba ni mtu mkubwa, Yanga ni mtu mkubwa. Sasa wanapokutana lazima tusikie kweli radi inapigwa, na unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na Yanga tunaona vikikutana mechi yake basi inakuwa ni zaidi ya mechi, na sasa tunaona mechi hiyo itapigwa katika dimba la kule Zanzibari siku ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020 majira ya saa 2:15 usiku. Sasa homa iliyopo ni kuhusiana na wachezaji. Tunaona wachezaji wengi wameweza kuitwa katika timu za taifa, ikiwa timu ya Tanzania. Vile vile kuna baadhi ya majeruhi ambao wapo sehemu ya vikosi hivyo ambavyo vinaenda kushiriki mashindano haya, na tunaona fainali hii kwa sasa imekuwa na gumzo kubwa, kwa sababu ukiangalia ni fainali ambayo inawakutanisha Simba na Yanga na kila mtu anataka kuonyesha ubabe. Sasa unamwambiwa Yanga itawakosa wachezaji hawa kuelekea katika fainali. Hili linaweza likawa ni pengo kubwa sana katika kikosi cha Yanga, kwa sababu ukiangalia hawa wachezaji wote tutakwenda kutajia wapo sehemu ya kikosi cha Yanga, na tuweza kuletea listi ya wachezaji wa Simba ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kama hujaweza kuiona listi ya Simba, basi unaweza ukaangalia katika video zetu za nyuma. Sasa hii ndio listi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Simba katika fainali ya Mapinduzi Cup. Ifahamike mchezaji wa kwanza ni Lamine Moro. Tunaona beki huyu wa Kigana ni moja kati ya mabeki ambao tunaona wana muhimili mkubwa sana katika kikosi cha Yanga. Akiwa team captain, basi ameweza kufanya mambo makubwa sana mpaka kupewa captain, na tunaona beki huyu ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika fainali. Mchezaji mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunaona Bakari Nondo Mwamnyeto naye ataukosa mchezo wa Simba na Yanga kutokana na matatizo yale. Tunajua Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kufiwa na mke wake, type RIP hapo chini andika RIP mke wa Mwamnyeto. Lakini kwa upande mwingine tunaona mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ni Yasin Mustafa, mmoja kati ya mafullback namba 3 ambao wameweza kujizolea umaarufu mkubwa na kujihakikishia nafasi ya kudumu katika kikosi cha Yanga. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga fainali hii. Na ukiachana na mchezaji Yasin Mustafa, mchezaji mwingine ni Deus Kaseke. Deus Kaseke ni moja kati ya wachezaji ama winga mshambuliaji ambaye tunaona nyota yake imeng'aa chini ya mwalimu Cedric Kaze, na tunaona mchezaji huyu anapangwa katika first 11, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kutokana na ishu ya kuitumikia timu ya Tanzania ama Taifa Stars. Na mchezaji mwingine ni Ditram Nchimbi, naye yupo katika majukumu ya timu ya Tanzania. Faisal Salum na Faridi Musa Maliki nao pia wapo katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Ukiachana ishu hiyo basi mchezaji mwingine ni Carlinho Fernandes. Tunaona mchezaji huyu Carlinho Carmo Fernandes ni mmoja kati ya wachezaji ambao walienda katika mashindano, lakini kwa upande mwingine tuliona aliweza kukumbwa na majeraha na kurudishwa mko jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa anapata matibabu. Na mchezaji mwingine wa mwisho ni mchezaji anayefahamika kwa Saidi Ntibazonkiza. Kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo aliumia mazoezini, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika fainali ya Mapinduzi Cup. Hiyo ndiyo listi ya wachezaji 9 tegemeo katika kikosi cha Yanga ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Tunaona mchezo huu kwa upande mwingine una uvutani mkubwa kwa sababu wanapokutana Simba na Yanga lazima timu moja ama timu nyingine, kila timu inataka kujionyesha ni mbabe kwa mwenzake. Sasa kuwakosa wachezaji hawa 9, na Simba tumeshuhudia kwa upande wao wameweza kuwakosa wachezaji wao mashuhuri kama mchezaji Luis Jose Miquissone, Clatous Chama, Jonas Gerard Mkude, Aishi Manula, Ibrahimu Ame, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe na mchezaji anayefahamika kwenye John Raphael Bocco. Kunawapa hofu watu wengi kwa sababu ukiangalia wale ndio first 11. Na kwa upande wa Yanga tumeweza kutajia listi hiyo akiwa Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasin Mustafa, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Faisal Salum, Faridi Musa Maliki, Carlinhos Fernandes Kamo na Saidi Ntibazonkiza. Yaani mapengo ambayo tunaona kwa upande mwingine mechi itakuwa nzuri, lakini lazima watu wangekuwa wamekamilika, ingekuwa nzuri zaidi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na hiyo listi ya wachezaji wa Yanga kukosekana katika kikosi cha Yanga. Je, kutawapelekea Yanga kupata matokeo mabovu ama show show? Kama unakubali Yanga watashinda, type hapo. Si Yanga tunashinda. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.